Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana asifiwe. Somo langu litasema usiogope vitisho vya shetani. Bwana asifiwe. Usiogope vitisho vya shetani. Shetani kila siku ni kutaka kutupa vitisho. Hata hapo ulipokaa unawezekana kuna sauti inayosema ndani yako kwamba hivi kweli utaelewa kweli? Hivi kweli utamwelewa mtumishi? Hivi kweli itakuwaje? Hivi kweli hili neno linalosoma unalielewa kweli? Unabaki kujiuliza maswali, lakini hiyo yote ni hofu ambayo inaletwa na adui ambaye ni shetani. Usikubali shetani akuhubirie sauti kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hofu, mtu ukitiwa hofu, unaweza ukakimbia watu, ukawaacha watu wengine, ukaondoka, ukaenda ukajificha mahali ambapo hapana watu. Hofu ikiwa kwenye maisha yako, unaweza ukaacha muujiza wako, ukaenda kwenye kupoteza. Bwana asifiwe. Hofu ikiwa ndani yako, unaweza ukafanya vitu ambavyo hukustahili kufanya. Hofu ikiwa ndani yako, unaweza ukasababisha mauti. Bwana asifiwe. Tumeona watu wengi wakiwa na hofu, hofu zimeleta magonjwa. Leo wengi wanaumwa magonjwa ya kila namna kwa sababu ya hofu. Pale alipofika hospitali akaambiwa wewe una vimbe, sijui una goita, una nini. Yeye akajaza hofu. Matokeo yake akaishi kwamba yeye ni mgonjwa, akaishi yeye kwamba hawezekani, magonjwa aliyonayo ni makubwa, akajaza hofu. Lakini akasahau kabisa kwamba huyu Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye ametuvusha katika mambo mengi. Hata wewe hapo ulipo kuna miujiza mingi ambayo Mungu ameshafanya juu yako. Lakini hili jambo ambalo linakutoa machozi sasa hivi linakutoaje kwenye nafasi ya kumpenda Mungu, ya kumwamini Mungu, ya kuendelea kumtumainia Mungu? Mpendwa, linapokuja jaribu la kila namna katika maisha yako, acha hofu. Mwangalie huyu Mungu ambaye anaondoa shida, anaondoa hofu, anaondoa majaribu. Jaribu lolote linapokuja, usiangalie jaribu, mwangalie muondoa jaribu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa Eliya aliposikia kwamba Yezebeli amepata taarifa kwamba yeye alivyoua wale manabii 450, alipopewa taarifa, alipotuma ujumbe huyu Yezebeli alisema kesho panapo muda kama huu roho yake itafanyika kama roho za wamojawapo walivyofanyika wao. Hilo neno liliingia ndani yake kwa hofu, kwa sababu liliachiliwa kwenye kinywa cha nguvu ya mapepo, nguvu ya miungu. Bwana asifiwe. Huyu Yezebeli kwanza ni mtu wa namna gani? Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu ambaye yeye ni malkia. Bwana asifiwe. Na yeye Yezebeli alizaliwa kwenye familia ya kikuhani kutoka huko sehemu moja inaitwa Foinike. Alikuwa amezaliwa na kuhani kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ile familia ilikuwa ikitukuza mabaali, ikitukuza vitu visivyofaa, ikitukuza miungu. Kwa hiyo alipoolewa kuja kwa Ahabu, akakuta Ahabu akiwa anampenda Mungu, lakini alimbadilisha Ahabu. Bwana asifiwe. Ilifika wakati akambadilisha Ahabu. Maana tunaona Ahabu katika uongozi wake alifanya vitu vingine ambavyo si. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke Yezebeli alikuwa anatumika kama miungu. Ndio mpaka leo tunasema kuna roho za Yezebeli ambazo zinalitesa kanisa mpaka leo. Yezebeli amekuwa na roho ambazo ni roho za miungu, zinasimama, zinatesa kanisa, zinatesa washirika. Unakuta mtu umesimama kwa Kristo, lakini miungu inainuka, inainua vita ndani yako, inainua magonjwa, inainua vizuizi, inainua vitu visivyofaa. Matokeo yake unatoka kwenye imani unahamia kwenye kuangalia miungu. Bwana asifiwe. Woga utasababisha ushindi ulio nao utoweke. Ukiwa na woga utafukuza ushindi ulio nao. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa mbali na miujiza yetu kwa sababu ya woga. Ninaumwa kichwa kidogo, hivi mbona kweli? Hivi kichwa inatokana na nini? Hivi kichwa inakuwaje? Lakini leo niko hapa kukwambia usiogope. Nilikuwa nikisoma kwenye Biblia nikashangaa hili neno usiogope limeandikwa mara nyingi, mara nyingi. Nimehesabu mimi mwenyewe siku.
Ikabidi nimuulize mtu, hii usiogope imeandikwa kwenye Biblia mara ngapi? Akaniambia imeandikwa mara 365. Na mwaka una miaka mingapi? Mwaka una siku 364. Ina maana kila siku itwayo leo Mungu anasema usiogope. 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 Unapita kwenye jaribu gani? Usiogope. Bwana asifiwe. Kila siku panapokuja tunaambiwa usiogope. Mpendwa, ni jambo gani linalokutesa? Haleluya. Bwana asifiwe. Unapokuwa mwoga, na wewe uko katikati ya hawa watu ambao wanaenda kwenye ziwa la moto. Bwana asifiwe. Mungu hapendi woga. Mungu anachotaka sisi tuwe mashujaa. Ndio maana alikuwa anamwambia Elisha kila saa, uwe hodari na shujaa, uwe hodari na shujaa. Katika wokovu wako utakutana na vipingamizi vingi. Sio kusema kama umeokoka basi vipingamizi au nyakati ngumu hamna. Wapendwa, magonjwa yapo, vipingamizi vipo, vizuizi vya kila namna vipo. Unaweza ukafukuzwa kazi, unaweza ukaishiwa hata mtaji ulio nao. Hiyo yote ni vipingamizi. Havimtafuti mtu kwamba yuko nje na Yesu. Hata wewe uliye karibu na Yesu vinaweza vikaja. Bwana asifiwe. Lakini vinapokuja, wewe kinachotakiwa ni nini? Simama imara, usiogope. Uwezi au kwa sababu una shida fulani, shida fulani isikutoe kwa Yesu. Kuwa makini kabisa na hakikisha umesimama mbele ya Mungu. Kama somo tuliokuwa tunapita nalo, tulikuwa tunasoma somo la imani. Imani inaweza kukupeleka sehemu yoyote endapo utaliamini neno la Mungu. Yesu anasema usiogope. Sasa wewe unaweka woga wa kuogopa vitisho, kuogopa majaribu, kuogopa nyakati ngumu. Nyakati ngumu hazitakuja tu, hazitaacha kuja. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Hivi vitu vipo, vyote vipo na Mungu ameviweka. Kwa hiyo vitu haviwezi kwenda kwa mtu, vitakuja kwangu, vitakuja kwako. Lakini vinapokuja, Mungu Yesu anasema usiogope. Yeye yuko pamoja na sisi. Kwanza unapoona jaribu la kila namna, hebu kwanza anza kuangalia ukuu wa Mungu juu yako. Hivi tangu umefika hapa, Mungu amekutendea miujiza mingapi? Unaweza ukasimama hapo ukaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni usimalize. Bwana asifiwe. Mambo ambayo Mungu amenitendea siwezi kuongea nikamaliza kwa siku moja, ni mengi mno. Ukiona umeshindwa kutoa kwamba ushuhuda, kwamba una ushuhuda, ni kwamba umesahau. Lakini je, hiyo pumzi unayovuta, pumzi unayovuta hiyo anatoa nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna matendo makubwa ya Mungu mengi aliyoyafanya. Jaribu moja lisikutoe kwa Yesu. Jaribu moja lisikukatishe tamaa ukakimbia. Jaribu moja lisikufanye ikutenge na upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Yesu anatupenda. Yesu alitufia msalabani. Yesu akili zake zote huwa anawaza masaa yote, mawazo yake yeye ni mema kwetu kila saa, kila saa. Lakini mawazo ya mwanadamu kila saa ni mabaya. Bwana asifiwe. Lakini mawazo ya Mungu kila saa ni mema kwetu. Lakini inakuwaje wewe unawaza mabaya? Inakuwaje unawaza mabaya juu ya maisha yako, juu ya ndugu yako, juu ya jirani yako? Inakuwaje unawaza mabaya? Unapokuwa unawaza mabaya, hapo shetani amekukamata kwamba usiweze kufikia hatima. Bwana asifiwe. Hatima zetu wengi zimezuiliwa kwa ajili ya woga. Hatima zetu hatuzifikiri kwa sababu tumekuwa ni watu wa kuomba kwa wasiwasi, kwenda kanisani kwa wasiwasi, kuomba kwa mashaka, tunaomba pasipo na imani. Kwa hiyo matokeo yake hatima zetu zimezuiliwa. Pengine wewe hukutakiwa kuwa eneo hilo, wala hukutakiwa kuwa hivyo. Ulitakiwa kuwa mtu mwingine ambaye ni wa kiwango kikubwa, lakini leo shetani amekufungia hapo. Toka leo hapo katika jina la Yesu. Nao sio wa kwako. Bwana asifiwe. Mungu anakuwazia mema, alafu Mungu ameachilia ile milango iliyo wazi. Leo kwa nini milango imefungwa? Bwana asifiwe. Tunaifunga kwa ajili ya hofu. Hofu zetu ndio zinafunga milango ya baraka. Malango, Yesu anasemaje katika Isaya? Malango yetu yatakuwa wazi mchana na usiku, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa hiyo maana malango yetu, hiyo ni malango ya afya, hiyo ni malango ya magonjwa, hiyo ni malango ya uzao, hiyo ni malango ya biashara, vyote vitakuwa wazi kwa sababu havitafungwa. Huyo ni Yesu amesema.
Bwana asifiwe. Lakini neno hili haliwi mbegu ndani yetu kwa sababu tunalisoma kwa wasiwasi, tunalisoma kwa mashaka, tunalisoma hatuliamini. Tumekuwa kama ni watu tunaosoma novel. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni li hai. Wapendwa, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kama upanga ukatao kuwili. Tuliamini neno la Mungu. Haleluya. Tuliamini neno la Mungu, tuache uoga. Tuache uoga, tuache mashaka. Wasiwasi natoka wapi wakati unaye Yesu ambaye alisema yote yamekwisha. Bwana asifiwe. Yote yamekwisha. Sasa unajiuliza ni yapi? Si yote. Ina maana umaskini umeisha, magonjwa yameisha, shida zimeisha, sijui kuchukiwa kumeisha, mateso yameisha. Hata ikitokea mtu akakuonyesha kidole, mwambie yote yalikwisha. Yote yalikwisha pale Calvary. Kwa hiyo sina kitu kingine. Bwana asifiwe. Yaani unaposimama kwenye hali ya kujua kabisa mimi Mungu niliye naye hawezi kubali niaibike, hawezi kubali nikae kwenye hali fulani, hawezi kubali nitoe machozi. Ukimthibitisha Mungu, Mungu anakuwa muujiza kwako. Leo tunapokea katika jina la Yesu. Ile miujiza yetu lazima shetani aachie katika jina la Yesu. Zile baraka zetu lazima tuzipokee katika jina la Yesu. Iwe kwako na kwangu katika jina la Yesu. Uamini. Uamini. Mimi naamini. Na ndio maana niko hivi. Haleluya. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Haleluya. Mpende Yesu, achana na marafiki. Haleluya. Mpende Yesu, achana na marafiki. Utavuka. Haijalishi mbele yako kuna daraja la kiasi gani. Haijalishi mbele yako kuna dhoruba ya namna gani. Haijalishi hata kama unachukiwa, una mahali pa kukaa, lakini Yesu anakupenda. Hata kama umeaibika, umefika wakati unasema mimi jamani, hali yangu hii mpaka lini? Acha kusema, kulialia, acha kunung'unika, mgeukie Yesu, mwambie naleta mzigo huu kwako. Maana ukisema utatubebea nini? Mizigo. Kwa hiyo na mzigo wangu unauleta kwako, mimi nabaki salama, sina mzigo. Alafu naamini nikitoka pale najua nimepona katika jina la Yesu. Na nimepokea katika jina la Yesu. Nina amani katika jina la Yesu. Ninachojua, Bwana asifiwe. Ninachojua, ukiwa na Yesu huna adui. Haleluya. Ukiona una adui, ujue Yesu hayupo kwako. Ukiwa na Yesu huna adui. Unaamini? Je, hatuna maadui? Haleluya. Kwa nini tuna maadui? Kiwango cha Yesu ndani. Kiwango. Kiwango. Kama Yesu umemweka 2% ndio kiwango chako. Kama umemweka 100%, maadui wote anawasambaratisha. Anawasambaratisha. Hautaishi kwenye maisha ya kulia tena, wala kuchukiwa, wala kuonewa wivu, wala kuonewa maneno mabaya, wala kutamkiwa mabaya. Watakao utamka maneno mabaya ukiwa na Yesu, yote anayageuza, yanarudi kwa watu wanaokuchukia. Haleluya. Yote anayageuza. Nimemuona Yesu ninayemsema. Nimemuona Yesu ninayemhubiri leo. Ametenda mambo makubwa. Haleluya. Wale wanaokuchukia waambie huu ni wakati. Huu ni wakati. Iko siku utanitafuta kwa tochi. Haleluya. Na utashangaa huyo huyo aliyekuona wewe hufai, aliyekuona wewe umeisha kabisa, aliyekuona wewe huna nafasi kwake, aliyekuona wewe huna maana, kuna siku atakutafuta. Haleluya. Wewe piga magoti, mwambie Yesu, ninachojua sina adui. Sina adui katika maisha yangu. Maisha yangu yote nimekukabidhi wewe, wewe huna adui. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni wewe ni baba yangu na mimi sina adui. Unapokuwa unamthibitisha Mungu namna hiyo, yeye anapruni maadui wote, anawatupa nje, alafu anawaaibisha, alafu anasema hapa Mungu, anawatia wazimu, anawachanganya. Matokeo yake wewe unabaki sasa unawaonea huruma, alafu unarudi mwambie Yesu, naomba rehema kwa ajili ya fulani. Haleluya. Yesu, naomba unihurumie fulani. Yesu, huyu ndio Yesu ninayemjua. Mkamate Yesu, achana na mambo ya bla bla. Mkamate Yesu kwa nguvu zote. Leo Lakini kumbe imani, sitaki kukwambia mimi eti uwe na imani. Wewe unaposoma neno la Mungu unatakiwa ujue kabisa mimi nimempenda Yesu, natakiwa nifanyeje? Niwe na imani naye. Bwana asifiwe. Tusome Warumi kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 10 mstari wa 9. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9.
Warumi 10 mstari wa 9. Basi kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila mwaminie hatatahayarika.
Haleluya. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Wote sisi tumemkiri Yesu. Ambaye hajamkiri Yesu aje mbele tumuombee amkiri Yesu ili atoke na hii imani. Bwana asifiwe. Kama ulimkiri Yesu kwa kusikiliza mchungaji anasema, sema yeye Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana, lakini huko ndani wewe unasema tu mdomoni. Bwana asifiwe. Unapokuwa umeokoka, umemkubali Yesu, unamkiri Yesu, kinachosema ni moyo, sio mdomo. Bwana asifiwe. Lazima useme moyoni ukijua kabisa nimeamua kumpokea Yesu. Na kama nimempokea Yesu, ninaamini kwamba Mungu ndiye aliyemfufua Yesu. Na kinachobaki hapo ni nini? Lazima nikae na huyu mtu ambaye ninamwamini. Bwana asifiwe. Lazima nimpendezeshe, nimfurahishe huyu mtu ambaye ninamwamini. Je, huyu mtu namfurahisha vipi? Bwana asifiwe. Watu wengi tunawafurahisha watoto wetu, tunawafurahisha waume zetu na wake zetu. Bwana asifiwe. Maana ukiuliza unampenda nani? Anakuambia mimi nampenda mtoto, nampenda mume wangu, sio nampenda nani. Lakini kumbe unatakiwa upendo wa kwanza uwe kwa nani? Kwa Yesu. Huyu Yesu ambaye anasema ukiwa na mimi hakuna mashaka, ukiwa na mimi hakuna woga, unapita kwenye jaribu lolote, unapita na mimi. Tunaona kabisa Biblia inatuonyesha watu wengi ambao walipita kwenye mateso mbalimbali, lakini wanapita wako na Yesu. Hakuna mahali ambapo walikata tamaa, hakuna mahali ambapo tuliona wanalalamika. Tujifunze kwa Daniel. Daniel anaingia kwenye shimo la simba. Simba wanakuwa marafiki zake badala ya kuwa maadui. Hiyo ni nini? Imani. Bwana asifiwe. Usiogope unapokuwa umemkiri Yesu. Unapokuwa umemkiri Yesu, hata aje mchawi kama huyu Yezebeli alipomjia Elia, akamwambia kesho mnamo kama saa hizi nitakufanya kama hawa, mmojawapo wa hawa. Yeye roho ya hofu na ile uvuvio wa yale mapepo yaliyokuwa ndani ya Yezebeli yalimvaa nani? Elia. Yalipomvaa akaona hapa hakuna kupona, hapa acha nikimbie. Bwana asifiwe. Kwa lazima wewe uliyekuwa na Kristo pima roho inayokuambia kwamba kesho wewe nitakumaliza, ngoja nitaonana na wewe. Jua wewe unaye nani ndani? Kama ninaye Yesu tutaonana, tutakutana. Bwana asifiwe. Unakuwa shujaa, hata mchawi anakujia anakuambia tutaonana, unaambia utanikuta. Uogope, unasubiri aje ili amuone Mungu uliye naye. Bwana asifiwe. Yaani hakikisha unamwazimisha Mungu ndani yako kwa imani ili aweze kukufikisha kwenye hatima yako. Watu wengi tumezuiliwa. Watu wengi hatuna maisha ya wokovu yale yanayopendeza. Tunakuwa hoja ya kulialia mpaka tunasema wale walokole ni hawana kitu, walokole ni maskini, lakini walokole tuna vitu vingi sana. Walokole tuna mali, walokole tuna maisha makubwa, walokole tuna hatima ambazo ziko mbali kabisa, ziko juu, lakini hatuzifikii. Yezebeli ameinua roho akaiweka hapo, alafu sisi tumebaki kwenye kutetemeka, kutetemeka, kuogopa tu mapito, kuogopa shida, kuogopa maisha tunayopitia, kuogopa hali unayopitia. Hakuna mtu akukubadilishia hali, ni wewe mwenyewe kumjua uliye naye kwamba ana nguvu. Bwana asifiwe. Uliye naye ni mkubwa. Ukishajua uliye naye ni mkubwa, hiyo shida ni kidogo kwake. Peleka matatizo yako kwa Yesu. Watu wengi tumekuwa na marafiki, tunawapigia simu kuwaeleza matatizo tunayopitia, hali fulani tunayopitia, maisha magumu Amepelekwa mbali na utukufu wa Mungu. Huyu ametolewa kwenye imani. Ukiona wewe bado unapata shida, bado unakaa kwenye kubwabwaja, ujue Yesu yuko ndani. Bwana asifiwe. Unapopata shida, unapopata jaribu, unapopita kwenye majaribu, ndio wakati wako kumwazimisha Mungu kwenye jaribu lako. Bwana asifiwe. Ndio wakati wako kumuinua Yesu. Yesu hujawahi kushindwa kwenye jambo hili. Hata hili linawezekana kwako. Hata hili linawezekana, hata hili unalifanya, hata hili unalitenda. Ukimthibitisha hivyo kwa imani kutoka ndani, Yesu anakuwa msaada kwako. Uoga, muamini Yesu. Mjue Mungu alikufa, na Yesu alikufa, akateswa, akaaibika, alichukuliwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Na kama ni kwa ajili yangu mimi na wewe, mateso yote alikuwa anayapata ya nini kama sio wewe na mimi? Alimfia mwanadamu. Wapendwa, shida zetu ni ndogo sana kwa Mungu. Mapito yetu ni madogo sana kwa Mungu. Neno linasema tusiogope. Tuhakikishe tunamjua Yesu kama yeye anaweza. Yesu anatosha. Mtu ambaye anamthibitisha Mungu siku zote huwa anaga story ya kwamba sijui kama nitaweza, sijui itakuwaje. Yeye kila kitu hamna shida, nitaweza. Huyu ndiye anayemwamini Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ukiona hili siliwezi, hili limekuwa gumu, hakuna gumu lolote kwako. Unaye Yesu ambaye anaondoa magumu. Bwana asifiwe. Tumwazimishe Mungu, tumjue Mungu, yeye ndio namba moja katika maisha yetu na katika pito lolote. Acha kuangalia pito, muangalie anayeondoa pito. Bwana asifiwe. Anayebeba pito ni nani? Ni mimi au ni huyu jirani yako? Kama ni jirani yako, basi wewe shida kwake, mfulie, muoshee vyombo, mwagie maji, muogeshe, kila kitu mfanyie, alafu jaribu lako liondoke. Bwana asifiwe. Kama ni mwanadamu uliyekaa naye au mwanadamu ambaye rafiki yako unampenda sana, nenda, sijakukataza. Bwana asifiwe. Lakini unapotea. Ndio hii tunaambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni Kristo, maarifa ni Yesu. Jambo lolote lililokuwa gumu kwako, kwa Yesu kwake ni linawezekana. Huyo ndio maarifa. Hakikisha unakuwa na maarifa. Maarifa ya nini? Yesu atakufundisha. Kama unapita kwenye hali ya umaskini, atakufundisha ufanye nini. Bwana asifiwe. Ufanye nini? Watu wengi tumekaa hatuna maarifa, hatuna chochote kwa sababu hatuombi. Tumekaa kwenye uoga, tumekaa kwenye mashaka, tumekaa kwenye kuangalia watu. Bwana asifiwe. Na wengine washapata sauti, wakaambiwa, wewe katika umaskini huu, hebu tengeneza maandazi hapo ukauze. Alafu shetani anamhubiria yule Yezebeli, anamwambia, wewe watakuonaje? Yaani wewe na kazi yako hii unaweza ukauza maandazi. Bwana asifiwe. Huyo ndio kizuizi chako unayesikia sauti iliyokuambia. Bwana asifiwe. Lakini ile sauti ya kwanza iliyokuambia kwamba tengeneza maandazi utoke kwenye hii shida, hiyo ndio sauti unayotakiwa uinuke nayo, alafu uiamini, alafu uingie kwenye vitendo ufanye, ili umaskini ufanye nini? Uondoke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tufunguliwe ufahamu, tufunguliwe maarifa, tufunguliwe akili zetu ili tuweze kupata mwanga, ili tuweze kupata njia, ili tuweze kuona baraka zetu tukiziendea na tukizipokea. Watu wengi baraka zetu zimezuiliwa, ziko hapo zimewekewa kizuizi. Bwana asifiwe. Huyu Eliya alilala kwenye mletemo, eti akajinyoosha akamwambia Mungu, mimi sio mzuri kuliko baba zangu. Bwana asifiwe. Niondoe tu, mimi sio mzuri kuliko baba zangu. Baba zako waliongea naye, walikuwa manabii. Mimi hapa najiuliza swali. Eti mimi sio mzuri kuliko baba yangu. Mimi baba yangu hakumjua Yesu labda. Bwana asifiwe. Mimi ni mzuri kwa sababu namjua Yesu. Alafu mimi nimetofautishwa kwa sababu ninaye Yesu. Baba yangu atabaki kuwa baba, lakini hawezi kuwa mzuri kuliko mimi. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni mzuri kwa Kristo. Wewe utaniona sifai, utaniona, lakini Yesu ananiona nafaa. Bwana asifiwe. Omba Mungu Yesu akuone unafaa. Fanya kila ufanyavyo ili upendeze njia za Mungu, ili uonekane unafaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matendo yako ndio yatakusababisha wewe ufae. Imani yako ndio itakusababisha wewe ufae. Sio kwenda kanisani, eti nimeenda kanisani, nimehudhuria leo, nimeonekana. Umeonekana kwa watu, kwa Yesu umeonekana? Bwana asifiwe. Kwa Yesu umeonekana?
Nyakati ngumu isikutoe kwenye mpango wa Mungu. Nyakati ngumu isikutoe kwenye imani ya kumpenda Mungu. Nyakati ngumu yoyote unayopitia isikutoe kwenye kuomba, isikutoe kwenye kufunga, isikutoe kwenye kumtafuta Mungu kwa njia yoyote. Imani yako unapopata nyakati ngumu, imani yako iongezeke kiwango na kiwango, utamuona Bwana. Haleluya. Utamuona Bwana. Bwana anaonekana. Ni sisi tumtafute. Namba moja katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wacha kujilaza, kusema mimi naumwa, naumwa, sijiwezi, mimi nimeshashindwa, maisha yamekuwa ni magumu, hali yangu ndio hii. Unavyokiri ndio itakavyokuwa. Lakini ukikiri ushindi, ushindi utakuja. Ukikiri mimi sio dhaifu, utakuwa shujaa. Ukikiri mimi naweza, utaweza. Kwa sababu sio wewe unayejiwezesha, yuko anayekuwezesha. Haleluya. Kama unawezeshwa na Mungu, wewe muamini Mungu. Acha mambo mengine, muamini Mungu. Haleluya. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Kwa mfano leo hii, hata ukiangalia leo hii wazazi wengi wana mashaka, wana wasiwasi. Haleluya. Kesho ni nini jamani? Shule, shule. Kila mtu hapa anawaza hada, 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 hada. Mwanangu kesho anakuwaje? Nitapiga hodi kwa nani? Eti anawaza kupiga hodi kwa nani? Mtu anawaza kupiga simu kwa nani? Anawaza aombe msaada kwa nani? Wanangu hawajaenda shule. Hata Yesu ajui. Bwana asifiwe. Yesu ajui. Na hajasema chochote kwa Yesu kuhusu mtoto kwenda shule. Bwana asifiwe. Yesu ndiye anayefungua milango. Bwana asifiwe. Yule yule aliyeanza nao darasa la kwanza mpaka leo si wako form 6, si darasa la ngapi? Huyo huyo ndiye atakayelipa. Haleluya. Haleluya.